Ongeza kasi ya kuomba, changanya mikono yako. Hiyo roho ya majaribu, hiyo roho ya majaribu wametupia ndani ya familia yako, wametupia ndani ya mume wako, wametupia ndani ya kazi zako, wametupia ndani ya watoto wako, elimu zao hazieleweki, ndoa yako haieleweki, mahusiano yako haieleweki. Hebu pangua leo, hebu pangua leo, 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 leo wanapanguliwa majaribu yao, yanapanguliwa majaribu yao, yanapanguliwa majaribu yao, yanapanguliwa majaribu yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Majaribu yao, majaribu yao, majaribu yao, majaribu yao, hayo majaribu aliyoinua, hayo majaribu aliyokuinulia, yanapanguliwa, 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 yanapanguliwa. Haleluya! Chapia Yesu makofi na vigelegele vingi. Haleluya! Wamepanguliwa, hawajapanguliwa? Wamekanyagwa, hawajakanyagwa? Hapana, hiyo sauti yako haitoshi. Hawezi kukanyagwa kwa sauti hiyo. Wamekanyagwa, hawajakanyagwa? Hapana, ongeza sauti yako. Wamekanyagwa, hawajakanyagwa? Hebu piga makofi na vigelegele mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12, ukianza ule mstari wa kwanza na kushuka nao, inasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki. Amina sana. Hata wewe umepewa nchi ya kuimiliki, lakini je, una amri ya ku